Ambapo kichocheo namba 1 ni kupanda kwa gharama za maisha na ajira zisizo na uhakika. Gharama za maisha kama tunavyojua ni kubwa. Mtu anatakiwa alipe kodi, anatakiwa ale, anatakiwa avae, anatakiwa aweze kuishi maisha ambayo kila mmoja anatamani kuishi. Na pia ajira ni changamoto. Hivyo basi, mtu anapopata chance au anapopata nafasi ya kutafuta kazi, akapata kazi lakini akawa hajakidhi vigezo, chochote atakachoambiwa kwa wakati huo, yeye atakuwa tayari kufanya ili aweze ku maintain na kuhakikisha maisha yake yanaenda sawa, na hivyo inapelekea kuwepo kwa rushwa. Cha pili ni uongozi wa mtu mmoja, yaani udikteta. Mtu anapokuwa na mabavu, anapokuwa na nguvu ya kutawala, yeye yuko tayari kufanya chochote atakachojihisi kwake ni sawa. Anaweza akamwamuru mtu yoyote afanye kitu chochote kwa ajili ya maslahi yake, na hivyo kusababisha rushwa, kwa sababu anaweza akaja akakwambia like, mimi nataka ufanye hivi, ili uweze kukataa, kwa sababu yeye tayari ndo anayekurule, yeye tayari ndo anayekuongoza.
Kuna aina kuu mbili za rushwa, rushwa kubwa na rushwa ndogo. Lakini tukumbuke kwamba rushwa ni rushwa, iwe kubwa au iwe ndogo. Rushwa kubwa ni vitendo vya hongo, udanganyifu na upendeleo vinavyofanywa na watu wenye madaraka na mamlaka makubwa katika nchi. Hii rushwa huathiri vibaya uchumi wa nchi, ustawi wa jamii na nchi yetu kwa ujumla.
ST Bongo, nyumbani kwanza.